Karibu mtazamaji katika Dau la Habari kutoka hapa ZBC. Mimi Mwanakheri Mauli, mkalimani wa lugha ya alama Rukaya Haji, na tunaanza safari yetu huko Rukwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Rukwa imebaini mapungufu kwenye miradi 9 ya ujenzi wa miundombinu yenye thamani ya shilingi milioni 836, hali inayosababisha miradi hiyo kukwama au kutokamilika kwa muda. Peter Helatano ana taarifa kamili.
Ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa mkoani Rukwa mwezi Disemba mwaka 2022 iliacha maagizo kwa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa kufanya uchunguzi katika baadhi ya miradi ambayo inatoa huduma kwa jamii. Katika kipindi cha miezi 8, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imebaini haya.
TAKUKURU mkoa wa Rukwa imefuatilia utekelezaji wa miradi 9 ya ujenzi yenye thamani ya shilingi milioni 836 laki tisa na elfu ishirini na moja na mia tano thelathini na moja. Lengo lake ilikuwa ni kujua kama kweli fedha iliyotumika inalingana na kazi iliyofanyika. Katika hiyo miradi 9 iliyofuatiliwa ilikutwa na mapungufu mbalimbali, ambapo miradi 6 ilitolewa ushauri ili kufanyia kazi mapungufu yaliyobainika na miradi mitatu inafanyiwa uchunguzi.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU imesema miradi mingi ya skuli imekuwa ikisimamiwa na walimu peke yake na kudai kuwa wataalamu wamekuwa hawafiki mara kwa mara kusimamia miradi hiyo ili kuhakikisha thamani ya fedha kwenye miradi husika inafuatwa ikiwemo utaalamu.
Mradi haujaharibika, lakini unaona kabisa tayari hapa bila wataalamu huko mbele mambo yataharibika. Kwa hiyo ukikuta mambo hayajaharibika basi unatoa ushauri. Ndio wale sio wataalamu wanaenda vizuri, lakini huko mbele mambo yakiharibika watajitetea kama ulivyosema. Kwa hiyo tunashauri. Kwa nini, labda tujiulize, kwa nini wataalamu wanakuwa hawashirikishi? Miradi inakuwa mingi sana. Sio kwamba hawashirikishwi kabisa yani, isipokuwa wanakuwa hawafiki kwenye mradi husika, yuko kwa jina tu. Unaona eh? Sasa mtaalamu usipofika sasa physically inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo miradi iko mingi, unakuta mtu amepewa labda miradi 20, kwa anafika labda kwenye miradi 10 tu. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wataalamu wawe wanashirikiana na zile kamati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi inasimamiwa vizuri.
Aidha, TAKUKURU imesema tayari kesi mbalimbali zinaendelea katika mahakama tofauti za Sumbawanga na hatua zinaendelea kuchukuliwa.
Kuna kesi 12 ambazo zinaendelea mahakamani katika mahakama mbalimbali za mkoa huu. Kesi moja ilitolewa maamuzi ambapo jamhuri haikushinda, na hapa tuliandika nia ya kukata rufaa na tumeshapata mwenendo wa kesi pamoja na hukumu, na tuko katika mchakato wa kuikatia rufaa. Na kesi mpya 4 zilifunguliwa mahakamani.
Kutoka mkoani Rukwa, Peter Tano, ZBC.
Makatibu wa Umoja wa Wanawake wa UWT ngazi za tawi hadi mkoa wamesisitizwa kukutana na wanachama ili kujadili masuala yanayohusu jumuiya na Chama cha Mapinduzi na kueleza mafanikio yaliyofikiwa na serikali. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, Mwaka Mrisho Abdallah, akizungumza katika mwendelezo wa mafunzo kwa viongozi wa Umoja wa Wanawake wa CCM mkoa wa Kusini Unguja yaliyoandaliwa na wabunge na wawakilishi wa mkoa huo, amesema wananchi wanahitaji kujua namna serikali inavyotekeleza miradi ya maendeleo, hivyo ni jukumu la viongozi hao kuwa karibu na wanachama.
Munatakiwa muyashushe chini. Mkiyashusha chini, sisi tutaendelea vizuri, kwa sababu kuna siku unaweza ukaitwa, kuna siku ukapigiwa simu, je, umefanya nini katika pengine miezi 3 kuja kutana na wanachama wako. Wewe ndo mtendaji mkuu, mwenyekiti yeye ni msimamizi.
Mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka Khamis, amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uelewa viongozi ili kubainisha majukumu yao.
Changamoto wa mwingiliano wa majukumu. Mwenyekiti anafanya majukumu ya katibu, katibu anafanya kazi za mwenyekiti. Kwa hiyo mafunzo haya yanaenda kuweka sawa kila mmoja kujua wajibu wake kama kiongozi katika eneo lake.
Katika mafunzo hayo, mada kuhusu udhalilishaji imetolewa na mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja, mkaguzi msaidizi wa polisi Sadiq Ali Sultan, ambapo amewataka wanawake kuwa makini kukwepa rushwa na ngono katika uchaguzi.
Waone tu kwamba ni kwa namna gani wanaweza kupiga vita kuhusiana na rushwa ya ngono, kwa sababu rushwa ya ngono ni miongoni mwa hayo makosa ya udhalilishaji.
Ikiwa ni siku chache tu tangu makamu wa rais Dr. Philip Mpango azungumze na wakazi wa mkoa wa Njombe na kuagiza wakuu wa wilaya na mikoa kuhakikisha wanasimamia utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, katibu wa mazingira na vyanzo vya maji bonde la mto Rufiji kanda ya nyanda za juu kusini amefanya ukaguzi eneo la TANWAT na kubaini uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji umefanywa kwa makusudi. Tujiunge na Emmanuel Octavian.
Mara baada ya kukagua vyanzo vya maji zaidi ya vitano vilivyopo katika misitu ya kampuni ya TANWAT na kisha kujionea uharibifu huo, ikiwa ni pamoja na upandaji wa miti isiyo rafiki hadi kwenye vyanzo vya maji, ametoa mwezi mmoja kwa kampuni hiyo kuondoa miti yote, vinginevyo hatua za kisheria zitaanza kuchukuliwa.
Mapungufu makubwa tumeyaona, ikiwemo kufanya uwekezaji ndani ya vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji kiukweli ndani ya kampuni vimeharibiwa vyote. Tunawapa siku 30 ili tutarudi tena kuja kuangalia sasa yale tuliyoongea na kuagizana kama yanafuatwa. Na zaidi na zaidi tunachoomba kila mmoja awe mwangalizi kwa ajili ya mazingira, na hasa hasa sisi tunachoangalia sana hata wananchi pia kwa ujumla walinde vyanzo vya maji. Sasa hivi kama unataka kutega mpira kwenye chanzo chote cha maji ni lazima uwe na kibali. Na
akitoa ufafanuzi kuhusu vyanzo vilivyoharibiwa na hatua zinazokwenda kuchukuliwa, meneja mazingira TANWAT Stanley Kisogo amesema amelipokea agizo na kwamba kampuni inakwenda kuweka mkakati wa dharura wa kuvuna miti iliyopo katika maeneo oevu na vyanzo vya maji.
Mpango wa kurekebisha haya maeneo yote umeshawekwa, isipokuwa changamoto ambayo tumekuwa nayo ni kuwa kasi ya kiwanda chetu kula haya magogo imekuwa ni ndogo ukilinganisha na rasilimali tulionayo. Hivyo basi tutakachotakiwa kufanya ni kuwa management ya TANWAT inatakiwa iweke mpango ni namna gani itayaweka maeneo haya oevu kwenye kipaumbele, yapewe kipaumbele kwenye zoezi la uvunaji ili tuweze kurekebisha. Jitihada zipo na management ya TANWAT imekuwa inajali sana vyanzo vya maji, na kwenye hili hatutasita kutekeleza kwa mujibu wa sheria.
Akiwa mjini Makambako, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango alitoa agizo kwa wakuu wa wilaya na mkoa kusimamia kwa umakini mkubwa swala la mazingira ili kunusuru taifa kuingia kwenye janga la ukame.
Ndio maana hatupati mvua, tunatengeneza jangwa. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya zote msimamie na kuhakikishia wananchi kwamba pana madhara makubwa ya kuchoma moto ovyo ovyo misitu yetu.
Kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni ZBC.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema dhamira ya serikali kuleta mageuzi ya vitendo katika sekta mbalimbali za jamii ambazo zitawapa manufaa wananchi wake. Tujiunge na Umul Kulthum.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa, Mohamed Ali Mohamed Kawaida, amesema hayo katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Kusini Unguja. Amesema chama kimekuwa kikitekeleza ahadi zake walizoziahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo kuleta maendeleo kama vile afya, elimu, maji safi na salama. Hivyo amewasisitiza wananchi kuitumia miradi kwa manufaa.
Tutahakikisha tunaweka maeneo au mazingira mazuri ya wajasiriamali kufanya kazi zao bila bugudha, ikiwemo na bugudha ya tunasema hii ya hali ya kinchi. Maana yake ikiwa jua, ikiwa mvua, wawezi kufanya shughuli zao.
Wa jimbo la Bumbwini Mbaruk Juma Khatibu amesema lengo la Chama cha Mapinduzi kuanzisha miradi hiyo ni kukidhi haja za wananchi kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na kichama, huku akiwasisitiza wananchi hao kutumia miradi hiyo kwa kupeana elimu ya kupinga vitendo vya udhalilishaji.
Jengo hili walitunze, alafu litumike kiuhalisia.
Mwakilishi wa jimbo la Bumbwini Mtumwa Pea Yusuf amesema matarajio baada ya ziara hiyo ni kuendelea kuwa karibu na wananchi ili kuongeza wanachama, ambapo amesema malengo ya jimbo hilo ni kuanzisha mradi wa kuwasaidia wanafunzi wenye mazingira magumu.
Tayari maskuli mengi yamejengwa kupitia serikali, lakini na sisi viongozi kuna yale maeneo madogo madogo ambayo kunahitajika shule ndogo ndogo za msingi, lakini pia kama kuna ukarabati mdogo mdogo, basi sisi viongozi wao tunajitolea kwa ajili ya kuweza kufanikisha ili tuone usawa unaendelea. Lakini hata hivyo, sasa hivi tumepanga, tuna jambo la kuwasaidia wanafunzi wenye mazingira magumu.
Wananchi wamesema miradi hiyo itawezesha kuondokana na usumbufu waliokuwa wakiupata, ikiwemo kupata huduma ya afya kwa umbali mrefu na kuondosha usumbufu wa wajasiriamali waliokuwa wakifanya biashara barabarani.
Kupitia mashirikiano ya mbunge, mwakilishi na madiwani wameweza kusikia kilio chetu na leo hii wameweza kutujengea soko la kisasa.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa ametembelea miradi mbalimbali ya maendeleo na kuweka mawe ya msingi katika mkoa wa Kusini Unguja, ikiwemo kituo cha afya Bumbwini Makoba, jengo la wajasiriamali, maskani ya vijana Zingwe Zingwe, Kinduni na Nungwi. Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Suleiman Masudi Makame amekutana na kampuni ya kimataifa kutoka Uingereza kwa ajili ya mwendelezo wa ugawaji wa vitalu vya mafuta na gesi. Tuungane na mwandishi kwa taarifa kamili.
Akizungumza na bodi na wageni kutoka katika kampuni ya Schlumberger, Waziri Suleiman Masudi Makame amesema kufuatia kukamilika kwa zoezi la kwanza la ugawaji wa vitalu vya mafuta na gesi itasaidia na kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar. Aidha, amesema katika ugawaji huo umeendelea kupata taaluma na kukuza mashirikiano katika suala zima la mafuta na gesi. Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Abudu Suleiman Jumbe ameishukuru kampuni hiyo kwa kuendelea kutoa ushirikiano wa kukuza na kuendeleza sekta ya nishati. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kampuni hiyo Mohamed El Tuhi amesema wataendelea kuitangaza Zanzibar kimataifa zaidi. Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Lazaro Mambosasa ameipongeza taasisi ya Kiislamu ya Islamic Help kwa kuchimba kisima katika viwanja vilivyopo eneo la Mkomazi ambapo jeshi hilo limeweka kambi kwa ajili ya mafunzo. Tujiunge na Rajabu Athmani kutoka Korogwe, Tanga.
Pongezi hizo zimetolewa wilayani Korogwe mkoani Tanga wakati kamishna huyo alipotembelea viwanja vya mafunzo na mbinu za medani za kivita eneo la Mkomazi na kusema kuwa maji hayo yataweza kusaidia askari wakiwa kwenye mafunzo yao kwa muda wote.
Natoa shukrani sana kwa Islamic Help, lakini na wadau mbalimbali ambao wameungana nao kwa jambo hili ambalo ni la kiutu sana na lenye thamani kubwa kwa jeshi la polisi. Ninatambua kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ana dhamana ya kuendesha shughuli za Wizara ya Maji ameshatoa maelekezo. Mheshimiwa Aweso ametoa maelekezo na wahusika wameshafika kufanya utafiti wa kutafuta maji katika maeneo haya. Kwa hiyo kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi, Afande Camillus Mongoso Wambura, natoa shukrani sana kwa Islamic Help, lakini na wadau mbalimbali ambao wameungana nao.
Kwa upande wake, Habibu Mbota, balozi wa maji mkoa wa Tanga, amesema wanaendelea na uchimbaji wa kisima hicho ambacho tayari kimeonyesha dira ya upatikanaji wa maji hayo, ambapo wameahidi siku chache zijazo watayafikia.
Chini ya usimamizi wa mkuu wa chuo ndugu yetu Lazaro Mambosasa.
Lengo na mazumuni la sisi kuja hapa kama wadau wa maendeleo, kwanza ni kupongeza ushirikiano mwema wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana na wadau wa maendeleo walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Leo hii Islamic Help ni taasisi iliyoko ndani ya Tanzania, lakini imefanikiwa kuleta wadau kutoka nchi ya Kuwait ambao wameamua kufadhili mradi wa kisima kirefu. Tumefanya survey kwa kushirikiana na viongozi wenye zamana, tukapata eneo hili ndilo ambalo linaonekana kuwa na chanzo cha maji, na maana kuna resources hapa ambazo zinatusaidia sisi kuweza kubaini upatikanaji wa maji.
Mkazi wa Mkomazi Rashidi Juma amesema uwepo wa mafunzo hayo ya jeshi la polisi katika eneo hilo kutakuwa na faida kwao, kwani ukiachilia kupata maji pia watafanya biashara kutokana na ongezeko la watu.
Nashukuru kwa jeshi la polisi kuwa katika eneo hili, limetusaidia kupata huduma ya maji katika eneo hili. Tusaidia sisi jamii ya kijiji cha Mkundi ya Mbaru, na pia mradi huu tunashukuru kufika karibu katika eneo hili.
Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Asmani, ZBC.
Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shabani Othman ameitaka kamati ya elimu ya jimbo la Chwaka kuongeza bidii katika kuendeleza mikakati ya kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa jimbo hilo. Tujiunge na Hamid Omar.
Hayo ameeleza huko katika viwanja vya skuli ya Ndijani wakati alipokuwa akizungumza na walimu, wanafunzi, wazazi na walezi wa jimbo la Chwaka waliofika skulini hapo katika utoaji wa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri mitihani ya taifa 2022 na mitihani ya jimbo iliyojumuisha skuli 10 za jimbo hilo wa mwaka 2023. Amesema ushirikiano wa pamoja unahitajika kati ya wazazi, walimu na viongozi wa jimbo hilo ili kufanikisha mpango wa Ondoa Zero kwa skuli za mkoa wa Kusini Unguja unaendelea kufanikiwa, na kuitaka kamati ya elimu ya jimbo kwa kushirikiana na wazazi kubuni mikakati imara zaidi, hasa katika kukabiliana na swala zima la utoro kwa wanafunzi wao.
Nanyi mmeplay role kubwa sana kuhakikisha vijana wetu wanakwenda shule, licha ya kwamba kwenye risala nimeambiwa kuna tatizo la utoro. Sasa pamoja na pongezi hizo, nawapa nasaha zangu. Hili ni jukumu la wazazi namba moja. Unajua mtoto anapotoroka shule huwezi ukamlaumu mwalimu. Mwalimu anasubiri afikishiwe ili yeye afunze, halafu we upate matokeo. Kwa hiyo mtoto asipokwenda shule, tafsiri yake mzigo huu lazima urudi kwa walezi na wazazi wetu. Kwa hiyo pamoja na pongezi nazowapa kwa waliofanikiwa, lakini nawapa nasaha murudi mkajitathmini upya. Wale vijana ambao wanatoroka na wale ambao hawendi kabisa, basi wote tuungane pamoja tuhakikishe vijana wanakwenda skuli na mwisho wa siku wanajifunza na kupata matokeo mazuri.
Mbunge wa jimbo la Chwaka Haji Makame Mlenge amesema wataendelea kuunga mkono juhudi za elimu ili kukuza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika skuli zote zilizomo ndani ya jimbo hilo.
Jambo hili ni kubwa sana na tunawapongeza, na tunachosema kwamba wasirudi nyuma. Kama sisi viongozi wao tumeamua kulishika jambo hili kwa sababu tunaamini jambo hili ndio ufunguo. Vijana wetu hawa tunawategemea, kesho kutwa waje kuchukua wao madaraka haya. Kwa hivyo leo tunashika mkono kuona kwamba wakifika katika maeneo lazima waje kukumbuka kwamba jimbo lao liliwafanyia haki ambao walikuwa wanastahiki kupewa.
Akisoma risala kwa niaba ya kamati ya taaluma ya jimbo la Chwaka, Mwalimu Saleh Kasim amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana toka kuanzishwa kwa mpango huo, lakini bado utoro kwa wanafunzi, juhudi ndogo za ushajihishaji kwa viongozi ngazi za mkoa na uhaba wa vifaa vya kutendea kazi ni miongoni mwa mambo yanayorejesha nyuma juhudi zao.
Kwa vile kamati inaratibu masuala mengi ya elimu katika jimbo, lakini imekosa kitendea kazi muhimu cha fotokopi mashine, hivyo kamati inaomba kusaidiwa ili iweze kupunguza gharama na mihangaiko hasa katika kipindi kama hiki cha mitihani.
Katika hafla hiyo, zawadi mbalimbali zimetolewa ikiwemo mikoba na laptop kwa wanafunzi waliofanya vizuri mitihani ya taifa 2022 na waliofanya vizuri mitihani ya jimbo 2023 pamoja na walimu wao, sambamba na kukabidhi vyakula kwa ajili ya kambi kwa skuli zote za jimbo hilo. Ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Taasisi ya TAHA Zanzibar imesema inaendelea kutoa elimu ya mbinu bora za kilimo ambazo zitamwezesha mkulima ili kuendeleza uoto asili wa kijani kwa wanawake na vijana na kukuza pato la nchi. Mwandishi wetu anafafanua vyema taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mratibu wa TAHA Zanzibar Caroline Mlewa na kusema kuwa hatua hiyo ya elimu inasaidia kukuza mnyororo wa thamani ili kuongeza pato kwa kukuza ajira kwa wanawake na vijana nchini na kuondokana na utegemezi.
TAHA tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana toka ilivyoanzishwa kwake mwaka 2012 hapa Zanzibar kwa kuweza kupunguza utegemezi wa chakula kutoka 80% kutoka Tanzania bara na maeneo mengine mpaka 20% kwa yale mazao machache ambayo hayakui katika uoto wa Zanzibar.
Mshauri wa TAHA Zanzibar Kasim Biwi amesema lengo la kuanzisha taasisi hiyo ni kuisaidia serikali katika uzalishaji wa mboga mboga na kuunganisha wajasiriamali katika masoko ya uhakika ya ndani na nje ya nchi.
Madhumuni ilikuwa kuwafundisha wananchi wetu hapa vijana waweze kulima mboga mboga, kwa sababu at that time 80% ya mboga mboga ilikuwa inatoka bara. Kwa hivyo mahoteli yote yalikuwa yanapata mboga kutoka bara. Kwa hivyo tulianza na pilot project kwa msaada wa hisani, na baada ya miaka miwili pilot project ilifaulu sana, kwa sababu wakulima wetu wa kaskazini, mjini magharibi na wengineo walianza kuingia katika huu tasnia ya mboga mboga.
Moja ya kitu ambacho TAHA tunafanya katika moja ya miradi ambayo tunafanya inaendana kabisa na kauli mbiu ambayo ipo, kwa maana tunawapa kipaumbele wanawake na vijana vile vile, na ndio maana tuna mafunzo ya ujasiriamali katika swala zima la uzalishaji. Tunatoa hayo mafunzo, lakini pia tuna vikundi vya kuweka fedha ili waweze kupata mitaji kwa ajili ya kuanzisha kilimo.
Wakati huo huo, waziri wa nchi afisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama alitembelea banda la TAHA huko Kizimbani, huku akitaka taasisi hiyo kuendelea kutoa elimu ya masuala ya kilimo ili kuisaidia jamii kujikomboa na umaskini. Umul Kulthum Abdullah, ZBC.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu amesema serikali itaendelea kuwawezesha vijana katika nyanja mbalimbali za kiuchumi ili waweze kuajiriwa na kujiajiri katika kujikwamua kimaisha. Kailani Juma Rashid kutoka Pemba anaripoti.
Amesema hayo katika matembezi ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho kuelekea siku ya vijana kimataifa huko uwanja Shamimata wilaya Micheweni mkoa Kaskazini Pemba. Amesema serikali inaendelea kuwezesha vijana katika ujasiriamali kwa kuwapatia mitaji na masoko ili kufikia fursa mbalimbali za maendeleo kwa vijana wote visiwani Zanzibar.
Fursa na kufurahia jitihada na mafanikio ya vijana wakiwa wanashirikishwa kikamilifu katika kuleta mabadiliko na fursa za kuongeza muamko kwa vijana juu ya matatizo na changamoto zinazowakabili vijana kufikia malengo ambayo tunayahitaji. Kwa sasa vijana lazima tujitambue, umoja wetu, mshikamano wetu, amani yetu tulionayo, hii ikitoweka hatuwezi kufika pahali popote. Jikomboeni vijana, kwa sababu mna mambo mbalimbali ya kufanya. Mna sera, mna mabaraza, lakini mna wizara ambayo inasimamia vijana. Ndugu zangu, haya yote tukiunganisha tunaweza tukafika pale ambapo tumepakusudia.
Upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau amekemea vikali kwa baadhi ya vijana na wazazi kutumia vibaya mabaraza ya vijana kwa kuwapotosha watu kuwa ajira zinatolewa katika mabaraza ya hayo. Hivyo amewataka wazazi na vijana kufuata taratibu za ajira uliowekwa na mamlaka husika.
Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba imeandaa mazingira mazuri sana sasa hivi ya vijana, na tuna miradi mingi ambayo inafanyika. Sasa tujitokezeni kwa wingi sana kwa ajili kuziangalia hizo fursa na sehemu sahihi ya kuanzia. Sasa vijana na wazee, hizo ajira hazipo. Tafadhalini sana, kama kutakuwa kuna ishu yoyote kuhusu baraza la vijana, basi nendeni kwa ofisi za wilaya ambapo tunao maafisa wetu wa vijana.
Akisoma risala ya vijana hao, mjumbe wa kamati ya uhusiano wa baraza la vijana wilaya ya Wete Omar Dawa Juma ameiomba serikali kuendeleza vijana kwa kuwezesha katika kuwapatia ajira, ujuzi na mikopo ili kuimarisha sekta ya viwanda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio tuliyoyapata, vijana bado tumekabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kuwepo kwa urasimu mkubwa wa upatikanaji wa mikopo ya uwezeshaji na kupatiwa fedha ndogo tofauti na tunayoomba, jambo ambalo linapelekea kutofikia malengo tuliyoyapanga.
Ni shamra shamra ya kuelekea siku ya vijana kitaifa, ambapo maadhimisho haya yanatarajiwa kufanyika kisiwani Unguja. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Kailani Juma Rashid kwa ZBC.
Kailani, asante kutoka huko Pemba, tumekupata vizuri, asante. Na mtazamaji, kwa habari hiyo ndiyo iliyokamilisha safari yetu ya Dau la Habari kwa siku nzima ya leo. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa saa 12 kamili za jioni. Mlikuwa nami Mwanaheri Mauli, mkalimani wa lugha ya alama Rukaya Haji. Nahodha wetu alikuwa Saida Daudi. Kwa niaba ya wenzetu wote tulioshirikiana kwa njia moja ama nyingine kufanikisha hili, hatuna la ziada kwa sasa. Tunawatakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea. Msikose kuangalia Baraza hapo itakapofika saa 2:15 usiku. Asante, jioni njema.